La yuqsadu bihi al-alam wal-itlaf, az-zajr wat-ta'dib wat-taqwim. Yani iyo hududi kaksani hada sio maksudi omuntu kulazishowa wala kutindua chintu katika malungwe. Almaqsud az-zajri kwa yani omuntu kureboa, ta'dib fanyizo adab, wat-taqwim na kutosishowa saya kutosata katika ndila iyo sura kwa aina kingila. Hiyo ndio maksudi ya haddi, yani iyo haddi ya zina. Hadithi Abi Sa'id, Sa'id ibn Sa'd ibn Ubada qala kana baina abyatina yani ruwaijilun dhaif. Hadithi hii yani wakad kana baina yani abyatina, katika mijumba yetu, ruwaijilun yani maana muntu dhaifu zaidi, fakhabatha biamatin min imaihim fadhakara dhalika Sa'd li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Khabath yani fanyize zina pamo yani na iyo chiana yani min imaihim. Fadhakara dhalika Sa'id bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala idribuhu haddan, yani mpigeni garbashi yani haddi ya zina hadi. Faqala ya Rasulullah, kwa Mtume mujitu, innahu adhafu min dhalik, ni muntu dhaifu zaidi chwaye bishila garbashi yani hawa hakadiri kwaye na kuhamila yani maanaye jisiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambila. Faqala khudhu yani ishkalan fihi 100 shimraq, yani ishkalan maanaye ni iyo ishaka ya ntende ishika maneno makarba imukharba 100, yani zimukharba 100 maanaye talan yani ishaka iyo ina makharba 100 talani bigeni mara moyi kasana daliko muntu dhaifu yani thumma adribuhu bihi darbatan wahidan, bigeni mara moyi. Fafaaluhu, wafanyize lamna iyo. Rawahu Ahmad wan-Nasa'i wa Ibn Majah wa isnaduhu hasan, walakin ikhtalafa fi waslihi wa irsalihi, ni hadithi dhaifu. Isa tena maana hadithi hii yani ni lamna iyo, yani maanaye kakuwa yani chiwayo itushe lamna iyo omuntu ufanyizwa yani iyo tena sio hila katika iyo yani haramu, lakini yani iyo maksudu omuntu uyo kufanyizwa ta'dibu wa taqwim fi yani yaye fanyizo iyo katika zina ni lamna iyo. Naam.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به، ومن وجدتموه وقع على بهيمة فاقتلوه واقتلوا البهيمة. رواه أحمد والأربعة ورجاله موثقون إلا أن فيه اختلافا. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم ضرب وغرب، وأن أبا بكر ضرب وغرب. رواه الترمذي ورجاله ثقات إلا أنه اختلف في رفعه ووقفه. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المخنثين من الرجال والمترجلات من النساء، وقال: أخرجوهم من بيوتكم. رواه البخاري. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ادفعوا الحدود ما وجدتم لها مدفعا. أخرجه ابن ماجه وإسناده ضعيف. وأخرجه الترمذي والحاكم من حديث عائشة رضي الله عنها بلفظ: ادرأوا الحدود عن المسلمين ما استطعتم، وهو ضعيف أيضا. ورواه البيهقي عن علي رضي الله عنه من قوله بلفظ: ادرأوا الحدود بالشبهات. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا هذه القاذورات التي نهى الله عنها، فمن ألم بها فليستتر بستر الله وليتب إلى الله، فإنه من يبد لنا صفحته نقم عليه كتاب الله عز وجل. رواه الحاكم وهو في الموطأ من مرسل زيد بن أسلم. تفضل شيخ.
Naam. Hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma Hadiye qala man wajadtumuhu ya'mal, yani muntu wani tampato, yani apa wajadtumuhu yani am, yani inawe muke ambo inawe mubli, yani amun. Isa tena man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut, hufanyo amali ya qaumi Lut, yani qaumi Lut amali yao hufanyo chiwani mpete muntu lamna iyo, faqtulu lfa'ila walmaf'ula bihi, walwao ba ubleni, ofanyizo na ofanyiza bambili walwao ba wantu au walwao ubleni. Waman wajadtumuhu waqa'a ala bahimati, na muntu naye takuono na yani nafanya bahima pamoja nafanya bahima zina, nawe mbuzi, ng'ombe, nawe ngamira, ai chintu katika bahima, ai hayawani, faqtuluhu, mubleni ye, waqtulu lbahima, na iyo hayawani o yaye fanyizo yani amali iyo naye mubleni. Rawahu khamsa wa rijaluhu muwaththaquna illa anna fihi ikhtilafan. Isa tena hadithi hii yani Mtume sallallahu alaihi wasallam iyo amal qaumu Lut samahu alkhaba'ith, ونجيناه من القرية التي تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. Mujitu na hadi atatuna alfahishata, yani iyo yonte nakhwenzani ni amali qaumu Lut, amali ijinno yani mbovu zaidi, hata yani masahaba wakhilafeni lamna yaye hublowa muntu oyo kufanyo amali ya qaumu Luti, wamoya hada hulatiliwa kamahala ilu, wamoya hada hupishowa, wamoya hada yani ijenino yani hupigwa kalpanga. Iwe wakhalifene lamna yaye hublowa, lakini taimo khilafu katika masahaba kuwaye muntu oyo hublowa, kuwaye hublowa taimo khilafu, lakini lamna yaye hublowa ikhilafena. Isa tena hadithi hii mufaida, awalan wujubu alqatli fi lliwat lilfa'ili walmaf'ulu bihi, yani ni wajibu kublowa o muntu ufanyo qaumu Luti oyo, muntu ufanyizo na muntu ufanyiza walwao ba hublowa. Isa nakhwenzana nanko hapa yadullu ala qubhi hadha alfi'l min a'zami almafasid. Nakhwenzani iyo fi'li ni fi'li mbovu zaidi, ni na mafsada nkulu na so chintu sahali. Nanko ni sababu aldhulli wal'ar, yani fi sharia alislamia, yani ni sababu yani ni dhulli na muntu so hayuba mubli lamna iyo yani. Na kadhalika aidan ni nashri yani fasadi katika mujtama kullihi. Ikasani hada Mujitu subhanahu wa ta'ala ishkizize ilu yani rijzan yani min as-samai, yani Mujitu subhanahu wa ta'ala waishkizize uquba ka kuzimu khasa, yani waishkiziza majiwe min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbik wama hiya min adh-dhalimina biba'id. Mujitu subhanahu wa ta'ala waishkilize wantu awo ka mijiwe khasa ka kuzimu ishkiliza kulli mwandi shila inaye wantu ufanyo lamna iyo, na muntu shifanyo lamna iyo nao yani ni muntu dhalimu nkulu mujarrad, wama hiya min adh-dhalimina biba'id. Yani ittafaqa jumhuru sahaba wao takhalifana as-sahaba fi qatli, yani kuwaye kubluwa muntu lamna iyo, ikhtalafu tariqi qatlihi, lamna yaye hubluwa wakhalifenu masahaba, wakhalifene lamna iyo tu, lakini takhalifana kwayo muntu oyo kwaye ufanyo lamna iyo amali ya qaumu Luti kwaye na kubluwa. Hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhu, nabiy sallallahu alayhi wasallam hadi yani daraba wa gharraba, wa anna Aba Bakri daraba wa gharraba, rawahu at-Tirmidhi wa rijaluhu thiqat illa anna ikhtalafu fi raf'ihi wa waqfihi. Ikakuwa yani hadithi Ibn Umar hadi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam darab wa gharrab, yani bishire Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani wa gharraba ay uqubat al-bikr, yani chiwaye yani muntu ni bikra, yani fanyize zina, waye hubigowa yani iyo garbashi nanko fanyo taghrib, yani kakwaye hutomolowa karka muyini Maka. Na kadhalika Abu Bakr naye fanyize lamna iyo kakwaye bishire wantu yani garbashi 100 na gharrab. Rawahu at-Tirmidhi wa rijaluhu thiqat illa annahu ikhtalafu fi hadha. Isa inakhwenzani iyo maana hadithi, hadha al-hukmu baqi lam yunsakh, iyo hukmu ni iko baqi, intakuna nasikowa kakwaye o muntu bikra chiwaye fanyize zina kubigwa garbashi 100 kan make nanko yakhtomolowa ka muyini muda ya Maka.
Hiyo hukumu madamu Abu Bakr fanyizo. Hadithi Ibn Abbas qala hadi la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam laanile min almukhannathina min arrijal, yani almukhannathina min arrijal, au wantu au wabli fanano ijanino yani na wake, hiyo ndio hado almukhannath, yani mukhannath min arrijal. Kadhalika aidan yani Mtume sallallahu alaihi wasallam laanile kadhalika min an-nisa, yani وقال أخرجوهم من بيوتكم, watomboleni kanumbani kinu, yani kadhalika والمترجلات من النساء, المخنثين من الرجال, yani au wake hufanano na wabli, na kadhalika المترجلات من النساء كذلك أيضا, au wake hufanano na wabli, المترجلات na wabli hufanano na wake, المخنثين من الرجال yani wabli hufanano na wake, na kadhalika المترجلات من النساء. Nao namna hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam walaanile, وقال أخرجوهم, yani watomboleni min buyutikum, ka numbani kinu. Isa tena maana la'nu ni muntu kuburushuwa ka rahma ya Mujitu, الطرد من رحمة الله الذي yani hiyo ndiyo maana ya lahn. Isa tena nakunzani tena hadithi hii, yani iyo muntu kuwaye nakufanana na wabli, nakufanana na wake, wabli kufanana na wake ni haramu, bal ni mal'un. Na kadhalika o muke naye kuwaye nakufanana na wabli. أخرجوا من بيوتكم, yani watomboloni ka numbani ningu, numbani kinu, walo wasingile hata chiwao ile kuwao na kuingia numbani kinu. Hadithi hizi faida, أولا أن الشارع يراعي كل واحد من الرجال والنساء متميز عن الآخر. Kakuwa iyo shar'a, kakuwa o mubli na muke, kakuwa kullu moya hafanani na mtu mwingine. Na kwanza jisio, yani ni mutamayiz, yani huiwowa kwa u ni mubli, huiwowa kwa u ni muke. Haisulowi tena kuwaye muntu kufananisha o mubli kuwaye nakufanana na muke, walo o muke kuwaye nakufanana na wabli. Irebela iyo. Na kwanza nanko hapa تحريم تشبه الرجال بالنساء وتحريم تشبه النساء بالرجال. Ifanyiza haramu o mubli kuwaye kufanana na muke, walo o muke kuwaye nakufanana na mubli. Nikaksana hada irebela ni haramu hadithi hii na kwenye jesiyo, bal min kabairi dhunubi, madama yilo la'na kakuwao ni min kabairi dhunubi, ni haramu muntu kuwasuluwaye kutahadhara jawabu kana izo kuwaye nakufanya, yani chintu khasa ya muke kuwawe mubli kuwaye nakufanya, ambo chintu khasa ya mubli kuwaye o muke kuwaye nakufanya. Rebele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hade idfa'u alhududa, ay idfa'u, ay imna'u, maana rebani iyo hududi, ma wajadtum laha madfa'an, ay chiwani mpatele ay madfa'a, yani makhraj, yani ma wajadtumuhu madfa'a, idha wajadtum, yani iko shubha hapo, yamna'u iqamat alhudud, hai wayo kureboa hududi hiyo, maana uqubati badaniya hiyo. Alhad maana ni uquba ya malungo, chiwani mpete ay makhraj kuwaye ambo shubha iko hapo, kuwayo hadi hiyo kureboa, kuwayo suluwaye muntu kuwaye na kureba. Kullu ma yakunu udhran lilfa'il, ay chintu udhriya o muntu ofanyizo jabu dhambi hizo, kuwaye kujiza kwa suluwaye muntu kuwaye nakufanya lamna hiyo. Yani, wakadhalika akhrajahu at-Tirmidhi wal-Hakim min hadithi Aisha radhiyallahu anha, hadi idra'u al-hudud anil muslimina mastata'tum, ay rebani, yani idra'u al-hudud anil muslimina, jisa lamna yani takadiro kwani istata'tum takfanyu, yani ije rebani iyo hadi iyo. Nakhunza jisu hadithi iyo, wa huwa dhaifu aidan, na ni hadithi dhaifu. Wakadhalika aidan riwayatu al-Bayhaqi an Ali min qawlihi bilafdhi idra'u al-hudud bish-shubuhat. Idra'u yani rebani al-hudud bish-shubuhat, wa iko shubha hapo, suluwani kwani na kureba. Hadithi hizi zonte tatu zimo faida. Awalan, yani maana yonte ni moi, huququllahi mabniyun ala al-musamaha. Iyo haki ya Mujitu, iyo asli Mujitu kuwaye husameha haki, huququllah. Na huququl adamiyya mabni ala al-mushah. Iyo haki ya maadamu kuwaye o maadamu daiman hutuluba hakiye. Na khunzana nanko hapa hirsu shari ala al-hifadh a'rad al-muslimina, la yajuzu an tuntahaka a'radihim.
Yani iyo Mujitu subhanahu wa ta'ala isawe pendo kuhafidhoa irdhi ya muntu muslimu. Haijuzi muntu kuwaye na kufanya hadgudub ya irdhi ya muslimu, kuwaye na yani daima kuwaye na kulangala iyo katiza kufanya yani jino hadgudub iyo ardhi ya muslimu. Hadithi Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hada ijtanibu hadhihi alqadhurat, ijtanibu yani hadhihi alqadhurat, jawabu mbovu, kulli jawabu mbovu wadu qadhurat, yani kullu yastakif, yani muntu ashabu alfitra salima, muntu fitra ye ni salimu hakhiri fanya jawabu hizo wadu qadhurat, ni jawabu mbovu, kana liwati, kana zina, kana ijo mukhannathin, zonte hizo ni yani muntu fitra ye salimu hakhiri jawabu kana hizo ya hizo, hiyo maana ya qadhurat, yani ayi chintu ya muntu fitra ye salimu hizo usula muntu kwaye baidi nao jawabu kana hizo. Allati naha Allahu anha, chintu cha Mujitu subhanahu wa ta'ala rebelo. Faman alamma, yani muntu chuwaye isipatikene jawabu kana hizo alamma, yani faman alamma shay'un yasir, yani patikene chintu cha haba, yani iyo alamma yani chintu cha haba ipatikene, yani sonyeze wantu se, waliyatub ila Allah, na yete toba ka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Fa innahu man yubdi'u lana, muntu takudhuhirisho takufanya chintu mbele yitu, yani na kwado wasi cha tamono, lana safhatuhu nuqimu alayhi kitab Allah, yani si muntu oyo chiwasi chimene mbele yitu nafanya jawabu kana hizo, si nasi takumfanyizani nuqimu alayhi kitab Allah, yani hududi haddi ya Mujitu yaye hukumelo katika Qur'ani, nasi shtampisa ndila iyo shtampiso. Rawahu al-Hakim wa huwa fi al-Muwatta min marasil Zaid ibn Aslam. Hadithi hii ni mursal, lakini mufaida awalan wujubu kumwaye nafanya yani namasa Mujitu subhanahu wa ta'ala, inawe ay zina, sariqa, ay chintu cha fitra ya salimu haikhiri. Na kwanza na kwa man alamma yajibu alayhi an yastatir, muntu chuwaiba nafanya chintu cha haba jawabu kana hizo ya maasiya, usuluwaye kusitirika kachiza kuonua kaza kufanya mbele ya wantu. Na kwanza na kwa hapa man aqarra inda al-hakim bima yujibu al-uquba fa innahu yani fa innahu la yajibu alayhi an yuaqab, yani muntu chuwaye qirile ka hakimu ya shar'i kwaye yani wajibu kwaye fanyiza uquba au muntu oyo usuluwaye kuiqabua. Na kwanza na hapa wujubu taubati ila Allah min al-maasi, ni wajibu muntu kwaye na kuleta toba ka Mujitu chuwaye fanyize maasiya. Babu kitabu al-hudud imalize ka apa imalizo. Naam.